Naitwa Asha. Babangu na mamangu walitengana nikiwa mdogo sana. Hivyo basi nikaenda kulelewa na bibi yangu. Bibi yangu alipenda sana nisome. Lakini kulingana na hali ngumu za maisha, ilibidi nikamsaidia bibi yangu kwa sababu bibi yangu alichoka sana. Nikawa naenda kumsaidia pale klabuni, lakini walevi ni wasumbufu sana sana. Yaani hawahitaji yani wewe upate amani hata kidogo. Lakini namshukuru Mungu kishawishi kile mimi nilikishinda. Ila kulingana na muda ulivyozidi kwenda, mambo yalizidi kuwa magumu sana nyumbani. Sometimes unaweza kumwambia bibi naomba nisaidie nauli, akakwambia sina mjukuu wangu, kwa hiyo itanibidi nitembee.
Habari yako bibi?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Hivi naweza kukusaidia kupa lift?
Sina hela kukupa.
Tatizo sio pesa. Panda bwana nikupeleke pale. Najua utakuwa umechoka.
Sina hela mimi lakini.
Panda nikusaidie bwana.
Sawa.
Panda.
Kusema kweli, hakuwa kijana mbaya kwangu. Hakunishawishi kufanya mapenzi kwa haraka. Lakini alizidi kunisisitizia sana kuhusu masomo. Nisome, nifikie ndoto zangu. Kwa kweli hilo mimi nililipenda. Nilipomaliza kidato cha nne, nilisafiri kutoka mkoa kwenda Dar es Salaam kwa mama yangu. Nikiwa pale kwa mama nilikaa kama siku mbili tatu hivi. Nikaanza kuona mbona mwili wangu yani najihisi na mabadiliko. Mwili haupo sawa. Nikaja kupima nikagundua kuwa mimi ni mjamzito. Kumbe mamangu ameshanigundua mapema sana. Mamangu alichukia sana kupita maelezo. Alikasirika, hivyo mama akaamua kunitimua. Alivyonifukuza, ikabidi nirudi kwa bibi yangu. Nikaenda kwa bibi yangu, nikamwambia bibi. Bibi nilivyomwambia akaniambia kwamba niende kwa mwenzangu. Nikawa nimemueleza mwenzangu kuwa mimi na ujauzito. Nilivyomwambia mwenzangu akaniambia nisijali, wewe usijali mimi nitakuoa. Japokuwa aliniambia atanioa, lakini mimi ilikuwa bado hajanifurahisha wala sijajisikia amani kwa sababu nilikuwa natamani sana kuwa karibu na mamangu. Sababu ukiangalia muda mrefu niko mbali naye. Ikabidi nianze kutafuta suluhisho chini kwa chini, nitafanyaje na mamangu. Basi kisirisiri nikaanza kuuliza watu namna kutoa mimba. Nilijaribu mwarobaini, nikajaribu mwarovera, mchaichai. Yaani kila nilichoambiwa mimi nilitumia, lakini sikuona mafanikio yoyote. Siku moja nimekaa chini, nikaanza kusikia tumbo linaniuma sana, damu zikinitoka. Nikaanza kupiga kelele tumbo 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 tumbo. Bibi ndo akaja akanichukua, akanipeleka kituo cha afya. Nikaenda kufanywa matibabu, nikaambiwa ujauzito wangu haujaharibika. Jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli. Nilivyofanya matibabu nikawa nimerudishwa nyumbani kwa bibi, nimeenda kulea ujauzito wangu. Nimelea ujauzito wangu, nimejifungua salama. Nilipojifungua mwenzangu akaja kunichukua. Mpaka sasa hivi kama mnavyoona, hapa ndo ninapokaa, mimi na mwenzangu na mwanangu. Kwa kweli namshukuru Mungu, jambo la kumshukuru Mungu. Na mwanangu ndo huyu, kadunda naye.
Ni muhimu elimu ya uzazi ipewe msisitizo. Wasichana wengi wanaanza ngono bila kufahamu kwa kina jinsi ya kujikinga na magonjwa pamoja na mimba zisizotarajiwa. Kijana, epuka vishawishi, timiza ndoto zako. Ujumbe huu unaletwa kwako na Wizara ya Afya kwa kushirikiana na UMATI Tanzania na kufadhiliwa na Guttmacher Institute.